Maji kama unavyotizama leo ni tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2022. Siku pekee ambayo imetengwa kitaifa hasa kwa mapumziko kwa ajili ya kupisha zoezi la sensa ya watu na makazi. Hapa tupo wilayani Magu na kama unavyotizama hapa ni nyumbani kwa mkuu wa wilaya hii ya Magu Mheshimiwa Salum Kalli ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya sensa katika wilaya hii. Tunaingia ndani tuweze kuona kinachoendelea ndani ambapo tayari makalani wa sensa wako ndani wakiendelea na zoezi hili. Fatana na mimi katika tukio hili ambapo mtazamaji, kama unavyotizama hapa ni maskani kwa mkuu wa wilaya hii Mheshimiwa Salum Abdalla Kalli ambaye ni mwenyekiti wa sensa katika wilaya hii, na humu ndani kinachoendelea sasa, tayari makalani wameshaweza kuwasili na zoezi linaloendelea ni kuchukua taarifa zake kama raia wa Tanzania. Tunaripoti kutoka wilaya hii ya Magu katika makazi ya mkuu wa wilaya hii. Tafadhali fuatana nasi kuanzia mwanzo ya ratiba hii mpaka tutakapokuambia tamati. Kumbuka siku ya leo tunakwenda kutembelea kata 25 pamoja na vijiji 82 katika wilaya hii ya Magu.
Nini chanzo kikuu cha maji ya kunywa katika kaya hii? Kuna maji ya bomba.
Maji ya bomba.
Ni nini chanzo kikuu cha nishati inayotumiwa na kaya hii kwa kupikia? Kuna umeme wa TANESCO, kuna umeme wa mionzi ya jua, kuna umeme wa jenereta, chanzo binafsi, kuna gesi ya kupikia, kuna biogas, kuna umeme wa upepo, kuna mafuta ya taa, kuna mkaa, makaa ya mawe, mkaa, kuni, mabaki ya mbao, pumba, kinyesi cha wanyama, mkaa poa haihusiki.
Ndio.
Ni
Umeme wa taifa
Nadhani umeweza kusoma
umeme.
tunaelewana.
hivi, una uelewa wa muhimu kuchukua sensa kwa makarani wa sensa, nadhani bado sijui.
Umeme wa kuangazia pia ni TANESCO. Je, kaya yako inatumia choo cha aina gani?
Haya, baadhi ni wengi, kwa hiyo nimewasomea wachache.
Kuna choo cha kuvuta flash kwenda kwenye bomba la maji machafu, kuna choo cha kuvuta flash kwenda kwenye tenki la maji machafu, septic tank, kuna choo cha kuvuta flash kwenda katika shimo lililofunikwa, kuna choo cha kuvuta kwenda sehemu nyingine, choo cha shimo cha kisasa VIP, choo cha shimo kilichosakafiwa na saruji chenye mfuniko, choo cha shimo kilichosakafiwa na saruji kisicho na mfuniko, choo cha shimo kilichosakafiwa na udongo chenye mfuniko, choo cha shimo kilichosakafiwa na udongo kisicho na mfuniko.
Vincent JJ Kaji, kijana mpole anajiita mkazi wa mtaa wa Majengo, manispaa ya Kahama. Haya, tayari anahamia nikiwakilisha Sakata ongeza mke wako. Ndio naelewa hii itatusaidia kuwapa kabisa. Haya, asante. Oscar, nadhani hii nilisikia ukimtaja ama kwa mara nyingine nikatuma nimewasubiria mawakala wa sensa ya watu na makazi ili nipe
Mm.
Hapo hakikuwa ni
Ni hiyo ya kwanza nadhani.
choo cha kuvuta kwenda kwenye bomba la maji machafu au choo cha kuvuta flash kwenda kwenye tenki la maji machafu, septic tank.
Eh, hiyo hiyo. Mm.
Je, ni njia kuu gani inayotumiwa na kaya yako kutupa taka ngumu? Zinakusanywa mara kwa mara, zinakusanywa mara chache, zinachomwa moto, zinatupwa pembezoni mwa barabara au mtaroni, zinafukiwa au kutupwa kwenye shimo, zinatupwa maeneo ya wazi, zinatupwa baharini, ziwani, mtoni, bwawani,
Zinafukiwa na kutupwa kwenye shimo. Na kutupwa kwenye shimo. Kuna sentensi hiyo.
zinafukiwa na kutupwa kwenye shimo.
Mm.
Je, kaya yako ina utaratibu wa kutenganisha taka za kutoka jikoni, taka za plastiki, taka za glasi, taka za chuma na taka za Ndio.
Ndiyo.
Je, njia gani kuu inayotumiwa na kaya yako kutupa taka za kielektroniki? Zinachanganywa na taka zingine, zinakusanywa na serikali, zinakusanywa na kampuni binafsi, zinatupwa ndani ya eneo la kaya, mtaani, zinatupwa pembezoni mwa barabara, zinachomwa sehemu ya wazi, zinafukiwa chini.
Zinafukiwa chini.
Kaya yako inamiliki vifaa rasilimali zifuatazo. Hapa kuna redio,
Ndiyo.
kuna simu ya mezani,
Ndiyo.
simu ya kiganjani, baskeli, gari, pikipiki au Vespa,
Ndiyo. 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 Hapana.
baskeli ya magurudumu matatu guta, pikipiki ya magurudumu matatu bajaji, runinga, simu, pasi ya umeme
Hapana. Hapana. Ndiyo. Ni shimo hasa ya umeme ya namna gani?
au pasi hizi zinazotumika, ndio
Ah, pasi ndiyo. Mm.
pasi ya mkaa, jiko la umeme, gesi,
Hapana. Ndiyo.
friji, jokofu, kompyuta mpakato, vifaa vya huduma vya internet isipokuwa simu, lau,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hapana.
Dau lile la kunani, trekta la mikono, pawatila, jembe la mkono, toroli, mkokoteni, baro, maksai, wanyamakazi kama punda, ngamia, nyumba,
Hapana. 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 Kumiliki nyumba?
ndio, ardhi au shamba,
Ndio.